Patrick, hatimaye siku imefika na leo ndo siku muhimu kwa wanayanga yote, labda una neno gani?
Mimi nataka kuambia wanayanga kwamba leo ndio siku muhimu kwao kutengeneza historia ya kuchagua viongozi ambao wanadhani wanaweza kuivusha klabu kutoka hapa ilipo kwenda mbele. Kwa hiyo nawaomba wajitahidi kuchagua viongozi ambao wanadhani wanaweza kuisaidia klabu yetu kufika sehemu ambayo tunaitaka kufika. Ndio kitu ambacho naomba wanayanga leo.
Okay, sawa. Na namna ambavyo mchakato ulikwenda na mpaka leo umekaribia rasmi hivi, labda unaona kuna sehemu yoyote labda ina mkwamo mkwamo ama mmenyoka?
Kusema kweli wagombea wote walikuwa wamejipanga. Sijaona mkwamo wa aina yoyote. Wagombea wote wamekizi vigezo, wagombea wote wana sifa, kwa hiyo na wagombea wote wamefanya kampeni za kistaarabu. So far sijafanikiwa kupata malalamiko ya mgombea yoyote kufanya kitu ambacho si cha kiungwana. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo siku ya mwisho majina ya wagombea wote ni 17, hakuna hata mmoja aliyeenguliwa. Kwa hiyo waende kule wakagombane kwa hoja, umeona, mwisho wa siku atakayefanikiwa apite.
Tunajua zoezi hili ni gumu sana kufikia. Siri ya mafanikio ya Yanga ni nini mpaka mmefanikisha?
Siri kubwa ya mafanikio ya Yanga kwenye hili zoezi ni transparency, yani uwazi. Hatukuwa tunaficha chochote na hakuwa mtu alikuwa anapendelewa. Kwa sifa ziliwekwa wazi, zipo kwenye katiba na watu wote walikuwa na sifa, wote wamepita na wanakuja leo kugombea. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa mafanikio. Kungekuwa kuna makando makando, labda kuna fulani anapendelewa na kata anafanyaje, ingeleta kelele nyingi sana, lakini kama unavyoona leo kila mtu aliyegombea mwenye sifa kikatiba basi anafanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mwisho. Kwa hiyo tunaomba wanachama, katika wale watu 17 tunahitaji watu watano wajumbe, tunahitaji makamu wa rais mmoja na rais mmoja, tutimize safu ya viongozi, basi waweze kutusaidia kusukuma gurudumu letu mbele.
Niwatakie uchaguzi mwema.
Asante sana.
Okay, asante.
Asante sana.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.